Huyu ndiye mwanafunzi ambaye baada ya mateso yaliyotokea katika zama za giza, wanafunzi wa Yesu wakateswa, wakauawa. Huyu alikufa kifo cha kawaida baada ya kupitia mateso makubwa chini ya utawala wa Kirumi. Sasa alipokuwa ametupwa katika kiziwa kimoja, ikiwa kama ni jela, alikuwa amefungwa ili aweze kukufia pale, ikawa ni sehemu ambaye Yesu alimtokea. Waliokuwa wameenda kumtupa pale walikuwa wameenda ili kumwangamiza, lakini sehemu hiyo ambayo ni ya kuangamizwa, hapo ndipo Yesu alitokea katika maono, akawa anamuonyesha habari za siku za mwisho. Sasa anapoonyeshwa habari za siku za mwisho, anasema alionyeshwa malaika anayeruka angani. Anasema nikaona malaika akiruka katikati ya mbingu. Ehe.
Mwenye injili ya milele.
Basi hapo ndipo nataka niweze kujengea hoja. Malaika huyu anaonyeshwa Yohana wa Patmo, malaika akiruka angani na amebeba injili ya milele. Kwa hivyo injili ya milele itahubiriwa katika siku za mwisho. Kwa hivyo kile ambacho tumekuja nacho, tumebeba injili ya milele. Endelea.
Inasema, awahubiri hao wakao juu ya nchi
Ndiyo, awahubirie watu ambao wanakaa katika nchi.
na kila taifa
Hakuna taifa ambalo halitahusishwa katika ujumbe huu wa kufunga historia ya ulimwengu.
na kabila
Na kabila zote wanahusishwa na lugha na jamaa.
na lugha na jamaa.
Kwanza hapa Kisii pamehusishwa kabisa waweze kusikiliza ujumbe wa milele, everlasting gospel, injili ya milele. Kwa hivyo kuna injili ambazo zinahubiriwa, lakini kuna injili ya mwisho ya kufunga historia ya dunia hii inaitwa everlasting gospel. Sio injili ya kupanda mbegu, sio injili ya kupokea makonteina, ni injili ya milele. Inahubiriwaje?
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
Twende. Unaona, kisha kwanza watu wanakumbushwa wamche Mungu, wamche Mungu na kumtukuza. Kwa nini?
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Kile ambacho watu wa Kisii hapa Suneka wanatakikana kujua, tumekuja kuwakumbusha ni ya kwamba siku ya hukumu ya Mungu imekaribia.
Inasema, msujudieni yeye
Ndiyo, msujudieni yeye.
aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Twende basi. Unaposikia msujudieni yeye, ni jina ambalo linahusu ibada. Kwa hiyo watu wanakumbushwa wamrudie Mungu wa kweli na wamfanyie ibada yeye peke yake. Kwa hivyo wakati wa mwisho watu wa Mungu lazima warudi katika ibada ya kweli na wakumbushwe warudi katika ibada ya kweli na vile vile warudi kwa Mungu wa kweli. Msomaji, nisaidie kitabu cha Wathesalonike, Wathesalonike wa kwanza 1 mstari wa 9 na mstari wa 10.
Naam.
Paulo alipotokewa na Yesu alipewa ujumbe. Ndio naona nasema mimi Paulo mtume wa Kristo, sijatumwa na mwanadamu, bali nimetumwa na Mungu Baba na Yesu Kristo. Kwa hiyo Paulo anajiita mtume, mtume messenger. Sasa anapokuwa messenger, alikuwa akifika mahali kama hapa Suneka. Tuseme leo Paulo angekuwa leo ako hai, ni yeye ametembea leo hapa. Hebu sikiliza ujumbe alikuwa amepeleka Watu wa Thesalonike. Soma tusikie.
Kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu.
Ndiyo. Aha. Unaona, Paulo anasema, anawaambia watu wa Thesalonike, lazima mtangaze habari za vile ambavyo tumeingia kwenu. Tumetoka mji wa Nairobi tukaingia Suneka hapa Kisii. Paulo alihudhuria sehemu hiyo, akawa anawaambia tumeingia kwenu, tumeingia kwenu na ujumbe gani? Soma mstari wa 10.
Inasema, na kumngojea mwanawe,
Twende mstari wa ngapi? Hebu soma hiyo mstari wa 9 umalize.
na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai.
Ndiyo. Aha. Basi kwa hiyo watu wanapomwacha Mungu wa kweli, wanapomgeukia Mungu ambaye si wa kweli, basi Mungu anatuma wajumbe yake. Ni nini kinaonyesha? Nisaidie Warumi. Warumi 1 anzia mstari wa 22.
Inasema, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika,
Inasemaje? Twende. Walipumbazika.
wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu.
Twende. Wakabadilisha Mungu. Ehe.
Inasema, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao,
Aha. Unaona, wakati watu wanapomwacha Mungu wa kweli, endelea, kwa sababu hakuna jambo jipya najirudia bado mili yao. Endelea.
kwa maana waliibadili kweli ya Mungu.
Walibadilisha kumwabudu Mungu wa kweli. Endelea.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu.
Mungu akawaacha wafuate tamaa zao za aibu. Ehe.
Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili
Wanawake wakabadili matumizi ya asili.
kwa matumizi yasiyo ya asili.
Twende.
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa,
Maliza. Ehe. Wakawakiana tamaa.
wanaume wakiyatenda asiyowapasa.
Unaona, watu wanapomwacha Mungu wa kweli na wakaacha watumie akili zao, wanabadili hata matumizi yao ya asili. Wanaume wanawakiana tamaa, wanaume kwa wanaume, wanawake wanawakiana tamaa, wanawake kwa wanawake. Ndio nasikia leo kuna watu wanaitwa lesbian. Lesbian ni wakati mwanamke anamuoa mwanamke mwenzake. Hiyo si jambo geni. Inawezekana hata hapa Kisii kuna watoto wenu ambao mumewalea, mkawasomesha, mkawapeleka mashule, lakini inawezekana leo watoto wenu ni malesbian, wanaoana wanawake kwa wanawake huko mashuleni, huko mijini. Sababu ni gani? Ni kwa sababu watu wameacha Mungu wa kweli, wakageukia masanamu, wakageuka kwa miungu ya kigeni. Kwa hiyo tunapokuja, tunapoacha manyumba zetu, tunakuja katika mji huu wa Suneka, tunakuja kuwaambia habari za Mungu wa kweli. Anapatikana katika Biblia. Msomaji, Waibrania 1 mstari wa kwanza inasemaje?
Naam. Inasema, Mungu ambaye alisema na baba zetu zamani kupitia manabii,
Mungu Unaona, huyo Mungu huyo ambaye tumekuja kuwahubiria habari zake, si ati ya kwamba tumekuja na maneno ya kutafuta tafuta. Hatujakuja na maneno ya kutunga sisi wenyewe. Ni Mungu ambaye alinena zamani na mababa zetu, zamani na mababa zetu kupitia manabii. Alafu
kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi
tupe habari mwisho wa siku hizi.
amesema na sisi katika Mwana.
Kwa hivyo Mungu huyo ambaye alisema na mababa zetu zamani kupitia manabii, mwisho wa siku hizi anasema nasi kupitia mwana. Huyu mwana si mwingine, ni Yesu Kristo aliyewachagua mitume 12. Hawa mitume 12 Ni wanafunzi waliojifundisha katika shule ya Kristo. Yesu akasema nao na wakaandika, wakaandika. Ndio tuko na kitabu ambacho kilitumika zamani, vitabu za Agano la Kale. Manabii walitumika kuandika. Mungu alinena nao, Mungu alinena nao, wakachukua kalamu ya kibinadamu wakaandika. Kwa hivyo leo tuna habari za Mungu zinazoeleweka zikiwa zimeandikwa kwa lugha ya kueleweka ndani ya Biblia, na Biblia peke yake ndiyo inaweza kutuelekeza katika njia za Mungu wa kweli. Kwa hivyo tutainua Biblia kwa muda wote tutakayekuwa hapa, tutainua Biblia, tutainua Biblia ili kueleza ukweli wa Mungu. Na tukiinua Biblia kueleza ukweli wa Mungu, lazima uongo utaonekana hadharani. Lakini jambo ambalo nataka niwaeleze watu wa Suneka, wakati uongo utajulikana, hapo ndipo utajua watu ambaye wamekumbatia uongo wako na moyo wa hasira, na sio watu wa Suneka peke yake. Walianzia zamani, wakati mitume walipoanza kuonyesha uongo baada ya kuinua ukweli, walioshikilia uongo walishindwa kuvumilia, badala ya kukubali kweli wakakumbatia uongo. Sasa uongo hauwezi kutomboa mpaka tutauonyesha na kuukandamiza, ili watu wa Mungu wauache uongo, warudi kwa Mungu wa kweli, watumikie ukweli peke yake. Sasa sikiliza, Mungu alisema na manabii zamani, na siku hizi anasema nasi katika mwana. Nisaidie Waefeso 2 mstari wake ni wa 20, inasemaje?
Inasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Tupe habari. Tumejengwa. Biblia inasema tumejengwa katika msingi, kujifundisha katika mitume na manabii walio jialani, walizungumza na Mungu kupitia kwa jialani. Nisaidie Petero wa pili, ujumbe wa neema kwa msikilizaji mwema. Watu ambao wamejenga imani zao katika dogma, katika mapokeo, watapata hali ngumu wakati Biblia inapoelezea ukweli. Biblia inapoelezea ukweli, watu waliojenga imani zao juu ya mapokeo ya wanadamu watapata hali ngumu, watapata hali ngumu. Kwa nini? Kwa sababu ukweli na uongo hauwezi kukaa katika nyumba moja mpaka mtu mmoja atatoka, mpaka mmoja atatoka. Ndio naona Yesu anasema injili inapohubiriwa, injili inapohubiriwa haiwezi kuwa injili ya amani. Hapana, injili haiwezi kuwa injili ya amani. Injili inaitwa upanga unaokata kuwili, kwa sababu injili inaonyesha ukweli na inaonyesha mahali kuna uongo, na watu ambao wako katika uongo lazima waondoke. Ndio naona Yohana Mbatizaji alikuja na injili ya kuambia watu tokeni kwa uongo. Yesu alipokuja akaja na injili ya kuambia watu tokeni kwa uongo. Lakini leo watu wanataka injili ya kuwahubiria, watanunua makonteina kutoka China, watanunua shamba, watanunua gari. Hakuna injili ya namna hiyo, hakuna injili ya namna hiyo. Injili ya leo, injili ya kuokoa, nisaidie 58 mstari wa kwanza, kitabu kinaitwa Isaya.
Inasema,
Hii ndio wahubiri wa injili hii, si wengi, si wengi. Wahubiri wa kuhubiri injili hii Soma tusikie.
Piga kelele usiache,
Piga kelele, piga kelele usiache.
paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao,
Ndio, wahubirie, wahubirie watu wangu kosa lao. Endelea.
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Kwa hivyo injili inaookoa watu siku za leo, lazima watu wahubiriwe makosa yao, makosa yao. Kwa hivyo katika kuabudu, katika ibada, kuna makosa katika ibada. Wana wa Israeli walipokuwa wamechaguliwa na Mungu na wakapewa ibada zote za Mungu, ndani yao waliinuka manabii wa uongo, ndani yao waliinuka walimu wa uongo, wakabadilisha Mungu wa kweli, wakaleta Mungu wa Baali. Walipoleta Mungu wa Baali, Mungu akamuinua Eliya. Mungu akamuinua Eliya. Mungu alipomuinua Eliya, Eliya alipambana na manabii wa uongo 450 waliokuwa wanadanganya Israeli. Hata leo hapa Kisii tutapambana na manabii wa uongo 450 wanaodanganya watu wa Kisii. Watu wa hapa Suneka si ati ya kwamba hawana sehemu za ibada, wako nazo. Shida ni ya kwamba katika sehemu hizo za ibada ndiyo watu wa Suneka wamedanganyiwa hapo, wamedanganyiwa hapo. Na wahubiri wa leo hawawezi kamwe kuguza makosa ya sehemu za ibada. Watu wanadhani kuhubiri ni kuambia mtu acha pombe, ni kuambia mtu acha sigara, ni kuambia watu mtu acha kuzini, wacha wizi. Watu wanadhani hiyo peke yake ndiye mahubiri, lakini mahubiri ambaye haigusi ni mahubiri ya kuhubiri makosa ya ibadani, makosa ya ibadani. Kwa mfano, hebu nisaidie Luka 4 mstari wa 16 inasemaje?
Inasema, akaenda Nazareti,
Huyu ni Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Twende. Kama maliza. Hapa tunaona Yesu aliingia sinagogi, ambaye sinagogi hii ibada yake ilikuwa inafanywa siku ya Sabato. Yesu akaingia. Watu ambao walikuwa katika sinagogi hiyo walikuwa watu ambao ni magaidi, walikuwa ni watu ambao ni matapeli. Kwa sababu gani? Hawakukubali ujumbe aliyokuja nao Yesu kwao, hawakukubali. Walikuwa ni watu wanaodai kuabudu Mungu. Yesu akaingia kwao tena siku ya ibada. Nisomee mstari wa 28 tuone watu hao waliokuwa ibadani walikubali Yesu ama walifukuza Yesu. Soma tusikie. Walikuwa wanauza chang'aa
Hapana.
hapo ndani kulikuwa na makuhani. Sasa jiulize, hawa viongozi wa dini kwa nini walimfukuza Yesu? Yesu ambaye kama alivyokuwa ameenda Israeli, akazaliwa Israeli, akirudia tena aje hapa Suneka, atapigiwa kwa kanisa, huko ndio atapigiwa. Usifikiri ati Yesu ataenda kwa kilabu akapigwe. Hata wakati Yesu anasulubiwa, waliulizwa na Pilato, nimfungulie nani kati ya mnyang'anyi na huyu Yesu? Walitoa sauti moja, watu ambao walidai kuwa wanaabudu Mungu, wakasema Yesu asulubishwe. Wakiulizwa ni ubaya gani aliyeutenda, hawakuwa naye.
Sababu ya Yesu kukosana nao ni kwa sababu Yesu aliguza uongo wao katika ibada. Ukitaka leo mkosane na watu wa Suneka, guza uongo wao katika ibada, mtakosana nao, mtakosana nao. Na mimi nataka niwaambie watu wa Suneka, kama hamtapata wahubiri watakaoeleza ibada za uongo zilizo katikati yenu, ndugu zangu, mko katika kuangamia. Haijalishi muna makanisa ngapi hapa Suneka, kile ambacho kinajalisha ni kwamba makanisa mlio nayo hapa Suneka yanafundisha kweli ya Biblia. Hiyo ndio swali. Na mimi kile najua, makanisa ya Suneka na makanisa ya Kenya na makanisa ya dunia hii tulio nayo sasa yamejaa mapokeo ya wanadamu. Wezi na wanyang'anyi wako leo katika makanisa. Ndio unaona leo makanisa ya Suneka, makanisa ya Nairobi, watu wanauziwa maji, watu wanauziwa mafuta, watu wanauziwa vitambaa. Kwa nini makanisa ya leo imejaa wanyang'anyi na matapeli wanaowaibia watu wa Mungu wakitumia Biblia, wakijificha kwa nyumba zenye wanaita makanisa leo? Wezi tupu ndio wamejaa. Na kwa sababu watu wa Suneka hawasomi Biblia, hawajui wakiibiwa. Maskini wa Mungu, tumekuja kuwafungua mtoke katika minyororo ya wahubiri hawa matapeli wanaowatapeli kila kuitwapo leo. Msomaji, soma andiko hiyo.
Na waniabudu bure,
Sikia, Yesu anaongelea ibada hiyo, anasema hawa watu wananiabudu bure.
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ya kumbe ibada hiyo ilikuwa haifuati Biblia, haifuati kweli ya Mungu. Walikuwa wanafuata mafundisho ya watu, mafundisho ya wanadamu, kama vile imejirudia leo katika makanisa ya dunia hii. Si saa hii, kesho, kesho kutwa, si kuna ibada ya Krismasi, si kuna ibada ya kusherekea ate kuzaliwa kwa Yesu. Lakini ukiwauliza hawa watu wa Suneka, ni nani, ni andiko gani katika Biblia limewahi kusema Yesu alizaliwa Disemba 25? Wote watakodoa tu macho. Hakuna mtu ana andiko hapa, hakuna hata moja. Ni kwa sababu wanafuata mafundisho ya watu, si ya Mungu. Kama wangefundishwa na Mungu, wangejiuliza kwa nini Mungu alificha katika Biblia siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Kusherekea kuzaliwa kwa Yesu si baya. Kama Mungu angetaka angeshasema, hatungekuwa tunatafuta na toshi, ingekuwa tayari iko na andiko. Tukisikia Yesu kasherekea, tukisikia mitume wakasherekea. Sasa katika Biblia Yesu hajasherekea, mitume hawajasherekea. Sasa hii ambayo inasherekewa leo hapa Suneka ni ya nani? Nani kaanzisha? Maliza andiko,
Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
twende. Hiyo ndiyo shida, hiyo ndiyo shida iliyokuwa wakati Yesu alikuwa hapa duniani. Yesu aligombana sana na watu wa dini. Yesu aligombana sana na watu waliojidai kuabudu Mungu, mpaka mwishowe akawahitaji. Nisaidie 23:13 Mathayo. Akawaita viongozi waliokuwa wanaongoza ibada wakati huo, akasema nyinyi munafanana na makaburi,
Fanya kuna chaja ifanye hapo, nataka kupeleka.
makaburi ambayo imejaa mifupa ya wafu, lakini imepakwa shokaa. Yesu aligombana na viongozi wa dini kwa sababu viongozi wa dini walibadilisha kweli ya Mungu kwa uongo. Soma tusikie.
Inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo,
Ndiyo, ole wenu waandishi Na Mafarisayo wanafiki,
Wanafiki, kwa kuwa wamefanana na makaburi
munafanana na makaburi.
yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani, bali ndani, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu.
Twende. Ehe, rudia, rudia. Ni yani, hawa Mafarisayo walikuwa viongozi wa dini. Shida yao hawakuhubiria watu ukweli, walibadilisha ukweli kwa mapokeo ya wanadamu. Hebu niwaambie watu wasini, leo ukitaka kugombana, jaribu kuingilia mafundisho ivisha huyo Mungu tena aseme kuna kanisa linaitwa la Wakorino, linaitwa Katoliki. Huyo Mungu tena aseme kuna kanisa linaitwa SDA. Hapa duniani hawaelewani, mnangojea mwende mbinguni mkaelewane. Biblia ni moja, Yesu ni mmoja, Mungu ni mmoja, makanisa ni 100. Hata kama una akili yenye imeharibika kiasi gani, wewe huwezi kuona si mpango wa Mungu. Huwezi kuona leo makanisa ni biashara za watu. Huwezi kuona makanisa leo ni business. Kila mtu akiamuka anafungua yake, kila mtu akiamuka anafungua yake. Wewe una akili zako, unaenda kanisa ambaye signpost yake ni mwanaume na mwanamke wamechorwa hapo. Wewe huoni na matatizo? Wewe huoni hiyo ni duka ya mtu? Wewe unafikiri kanisa ya Mungu inaweza kuchorwa mimi? Kanisa ya Mungu inaweza kuchorwa bibi yangu? Inawezekanaje? Si afadhali hata wakichora Biblia? Inakuwaje leo makanisa ichore watu binafsi? Ni kwa sababu hizo ni biashara za watu. Badala wauze nguo, wanasema ni kanisa. Wanauza nini? Wanachukua Biblia, wanawadanganya watu. Leo maji hii maji yenye mvua ya Mungu hii yenye imenyesha leo, ikifika kwa kanisa, chupa moja inauzwa pesa, inauzwa pesa. Na kwa kanisa wananunua bei kali, bei kali. Maji ikifika kwa kanisa inauzwa bei kali. Kitambaa hii, kitambaa hii ya kutoa makamasi hiyo, ikifika kwa kanisa inauzwa pesa. Ati ni kitambaa ya baraka, ati ni maji ya baraka. Huo ni uongo, huo ni uongo. Wacheni kuibiwa mkidanganywa ati ni Mungu amesema. Huo ni uongo. Mungu hajawahi kutuacha katika kuchanganyikiwa kiasi hicho. Ukweli ni moja, Mungu ni moja, Yesu ni mmoja. Na kama ni hivyo, lazima Yesu awe na watu wake wanaoelewana, kundi moja, kundi moja. Msomaji, 10:16 Yohana Injili.
Naam, inasema,
Sasa hivi tumakundi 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 tumakundi, hatuelewani. SDA hawaelewani na Katoliki. Katoliki ni kundi ingine, SDA ni kundi ingine. Wote wawili wanadai wanatumia Biblia. Kwani Biblia ni mbili? Kwa nini wa SDA wasiende Katoliki wajae huko wahubiriwe kweli moja? Kwa nini wa Katoliki wasiende HDA wahubiriwe kweli moja? Wacheni kutudanganya bana, cheni uongo. Huo ni utapeli. Makanisa ya leo ndio naona kanisa la Katoliki mwenyewe ako Vatican. Kanisa fulani, kanisa la Ng'ang'a linaitwa Neno, liko Nairobi, ofisi yake kubwa iko Nairobi. Kama Ng'ang'a atafungua kapengele kengine hapa Kisii, anasema ako na kapengele kake kako Kisii, lakini chairman kiongozi ni Ng'ang'a. Biblia haisemi hivyo. Biblia haisemi hivyo. Biblia inasema kichwa cha kanisa ni Kristo, si Ng'ang'a, si Kamau, si Njoroge, si Mogaka. Cheni uongo. Soma andiko.
Inasema, na kondoo wengine ninao
Inasemaje? Yesu anasema na kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili.
ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia.
Aha. Twende.
Kisha kutakuwako kundi moja,
Wewe makundi matano,
kutakuwako kundi moja,
wewe makundi 10, na kumbe tunafaa kuwa
kundi moja, mchungaji mmoja.
Kundi moja mmoja.
Na mchungaji, lakini leo sunika makundi ni moja.
Hapana, ndio kabisa,
Siku na Legio Maria, siku na Yesu msalaba, siku na SDA, siku na Katoliki, siku na Pema, siku na Full Gospel.
ndio, ndio, naam kabisa, hawaelewani.
Wanayaona, wanaelewana.
Aa,
Sasa wanagojea waende mbinguni wakaelewane. Cheni uongo bana, semeni hizo ni vikundi vyenu, mko navyo, mko na mapapa zenu hapo, wanaitwa maofisa wa kanisa. Wakikaa chini wanaandika na kitabu, wakiandika hiyo kwa kitabu wanakaita imani yetu, imani yetu. Afadhali upige Biblia na usipige kitabu hiyo ya hiyo maofisa. Ukipiga hiyo wanakutoa kwa kanisa, na kwa sababu wewe hauendi kwa kanisa kutafuta Mungu, wewe unaenda kutafuta ati naenda hii kanisa ndio nikikufa nione watu wa kunizika. Upo ikikufa inazikwa na nani? Yaani wewe badala utafute Mungu unaenda kutafuta kundi ya kukuzika ukikufa. Huoni umechanganyikiwa? Kwani upo ikiwa inazikwa na nani? Unatakikana kuwa katika sehemu unayeabudu Mungu, uhakikishe unamwabudu katika roho na ukweli, sio tu kwenda kwa kanisa tu usakate dance, usakate dance, alafu uende nyumbani useme huu hiyo kanisa yetu. Hapana, sikia, nimekuambiaje? Tunaongelea makosa ya maongelea sisi. Kitabu cha Wa Kwanza 2:3. Alafu nyinyi mkuja kutuambia ati Yesu alizaliwa 25 Disemba. Nani kasema? Huo ni uongo ambao mnadanganyana kwa makanisa yenu. Na nikisema hivyo mnanichukia, na mkinichukia hakuna shida. Maana ngoja nikuonyeshe kama nimekuja hapa mnipende. Soma andiko hiyo.
Kwa maana maonyo yetu siyo ya ukosefu wala ya uchafu wala ya hila.
Ndio. Ehe. Twende. Kwa hiyo tumekuja na mao,
Maonyo na maonyo.
Hebu weze niwaambie, by the way, hakuna mtu wa Mungu, na hiyo ni challenge nimetoa. Iteni mchungaji yoyote mko naye hapa, si ni pazuri, ni usiku na kuna taa, tunaonana. Natoa challenge kuanzia Biblia mwanzo mpaka Biblia mwisho. Naomba andiko moja, mtu wa Mungu amewahi kusherekea birthday party yake. Swali lingine, naomba andiko moja kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo wa Biblia, Yesu alizaliwa 25 Disemba. Mkipata mnipige mawe nirudi Nairobi. So ni vitu za uongo, mnadanganyana tu. Ibada ya wapagani mumeigeuza ati mnaletea Yesu. Hakuna Yesu wa Biblia aliyezaliwa Disemba 25. Huyo ni Mungu jua aliyekuwa alikuwa anasherekewa na wapagani wa kale, alafu akaja akageuzwa akaitwa Yesu. Wapagani wakageuza ibada yao wakaleta Yesu. Wachaneni nayo, hiyo ni ya uongo. Mimi naambia ukweli na sisemi nikiogopa. Biblia iko hapo, mtu anichallenge naye, si iko hapo? Simuite hao wachungaji. Kwani mna wachungaji waoga? Mna wachungaji ambao wanasoma Biblia? Si wakuje hapo watoe andiko moja ate Mungu amesema tuadhimishe ama tukumbuke Yesu birthday party yake. Toeni hapo, niwe muongo. Natoa andiko lenye Mungu anasema tukumbuke Yesu. Nisaidie Wakorintho wa kwanza. Na Paulo anasema nilipata kwa Mungu, Mungu aliniambia. Hakuna mtu nabii au mtume amewahi ambiwa Yesu alizaliwa Disemba 25. Hiyo ni uongo na ni mapokeo ya makanisa yenu. Na msifikiri ati Mungu wako kwa hiyo ibada, mko peke yenu hapo. Ndio naona mnauana, mnafanya madhambi tupu. Wewe unangojea atamfanya mtu mzuri vitu vizuri usiku wa 25 Disemba. Usiku wa Disemba 25 mtakuwa na mimba haramu. Wewe unayenisikiliza hapa, una mtoto wako Disemba 25 atapachikwa mimba. Wewe unaniangalia hapo. Soma hii andiko.
Inasema Wakorintho wa kwanza
Inasemaje? 11:23.
inasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana.
Inasemaje? Sikia, hiyo ni andiko, siongezi kachumbari wala oiko, lisomwe lieleweke. Nilipata Kwa Bwana. Nini?
Yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi ukumbusho wangu.
Tupe habari. Aha. Ndiyo. Ndiyo. Akasemaje? Huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yangu. Rudia. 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 Kwa kumbe Yesu anasema tukitaka kumkumbuka tukule mwili na damu ya wewe.
Na damu yake,
Soma vizuri Krismasi.
mwili na damu yake, mwili na damu yake, mwili na damu yake.
Krismasi tulivae. Krismasi tulivae. Alafu watu wanakuambia ati sasa ati wamegojea washerekee Yesu. Mtasherekea Yesu badia. Yesu 31 Yeremia huyo
52.
mezani. Lakini kuja ati kwa Yesu wa Biblia ati alizaliwa Disemba 25. Subutu, ita mchungaji wako. Biblia, Yesu alizaliwa lini? Tumuulize Yesu mwenyewe. Wewe Yesu ulizaliwa lini? Wewe ulizaliwa lini? Msomaji, Methali 8:22.
Naam, inasema
Ibada za uongo tutazisema zote na haziko kwa kilabu. Hebu acha niwaambie, by the way, watu walio karibu kwenda mbinguni na watu watakayeokoka haraka na waache dhambi zao ni walevi na makahaba. Wataacha dhambi zao wataenda mbinguni. Nyinyi mmejificha kwa makanisa na ibada za uongo, mtapotea, maana hamtaki kusikia. Ndio naona Yohana alikuja, watoza ushuru na makahaba wakasikia injili yake, watu wa dini hawakusikia. Yesu akaja, wakahaba wakasikia, watu wa dini hawakusikia. Ndivyo hivyo hapa Suneka, watu wa dini ni wagumu kama mawe, ukicheza nao watamaliza tu kukupiga, watamaliza tu kukupiga. Hutawahi pigwa ukihubiria kahaba, hutawahi pigwa ukihubiria walevi. Lakini leo ambia watu wanaofuata nabii wa uongo Owuor, enda uambie nabii Owuor ni nabii wa uongo, watakupiga. Na kweli ni wa uongo, si tunawadanganya, ni wa uongo, lakini hawako tayari kusikia hiyo. Lakini walevi wako tayari kusikia uambie acha pombe, wanakuambia pastor, niombee, niombee ndio niweze kuacha. Lakini watu wa kanisa hata saa hii utasikia wakisema, wewe huyu mtu anatuingilia, anakataaje Krismasi? Nakataa kwa sababu haijasemwa popote kwa Biblia. Soma hiyo andiko bwana.
inasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla matendo yake ya kale, na alitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia.
Ndio, twende. Ndio, twende, maliza. Kabla haijawako dunia.
Wakati visipokuwako vilindi, na alizaliwa
Kumbe Yesu anasema kupitia Suleimani alizaliwa kabla haijawako, kabla haijawako kulikuwa na Disemba.
dunia, dunia. Aa.
Na hapa alizaliwa Disemba 25. Nani kasema? Cheni uongo bana. Biblia iko hapo, challenge mimi. Usome kitabu fulani kasema. Sasa Biblia inasema tumekuja na maonyo. Rudi katika Wathesalonike wa kwanza 1:3.
Inasema 1:3 ama 2:3.
Inasemaje? 2:3.
Wathesalonike wa kwanza 2:3.
Tupe habari.
Kwa maana maonyo yetu sio ya ukosefu, wala ya uchafu, wala ya ila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu,
Sio aha aha, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu, tuwekewe amana Injili.
tuwekewe amana Injili, ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu, bali wampendezao Mungu.
Twende. Aha. Tumekuja hapa Kisii, watupende hawa?
Hapana,
Tumekuja hapa Kisii, hawa tupende?
la, Mungu
Tumekuja kupendeza nani? Walio wa Mungu watasikia sauti yao, wasio wa Mungu watasikia kama tuna huruma, si ndio?
yake. Ndiyo.
Wa Mungu watasikia, wale ambaye si wa Mungu watasikia tu migurumo. Usifikiri hata hiyo itanijarisha hiyo, ati kwa sababu hata unapinga huko hapo kwa chochoro unapinga. Mimi siwezi kujali na hiyo. Wewe hata ni gai gai. Na kama ingefika hapa Waibrania 11:36, wewe hakuna kitu umefanya. Wewe umesema sema hapo kado. Sasa zamani waliosema kweli walichinjwa, wewe utafika kunichinja? Sasa wewe kupiga piga hapo kado kado inanitisha kweli? Unafikiri nimekuja kutafuta mamilioni ya watu? Nimekuja usikie tu, ukubali shauri yako.
Ukatae, shauri yako, hiyo ni uamuzi wako. Mimi ni kusema tu, wewe si wazimu, una akili zako. Mungu amekupa masikio na una akili. Sikia, amua. Soma.
Inasema wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo,
Inasemaje? Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo.
naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani.
Naam, safi. Walifanyaje?
Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno
Aha. Walihubiri kweli, wakapigwa kwa si tumefikia hapo kweli?
mawe. Abado za
Tumepigwa mawe. Alafu mtu akwambia ati anabishabisha hapo akisema ati akikataa aone kama ati ananihangaisha. Unanihangaisha nini? Umenipiga mawe kweli? Sasa nikiamini wewe kidume kama ungerusha mawe. Sasa hapo ndio ningejua kweli umekasirika. Biblia inasema mahali uongo umejificha ni hapa mnadai mnafanya ibada. Ibada mnafanya katika uongo. Yesu anasema hivi 17 17 Yohana Injili.
Watakase kwa ile kweli,
Yesu anaambia Mungu watakase hawa wa Kristo katika ile kweli.
neno lako ndiyo kweli.
Basi ukitaka kweli imeandikwa, ikitaka kweli imeandikwa. Kitu ambaye hakijaandikwa na kiko katika imani, haya yanaitwa mapokeo ya wanadamu. Una katekisimu hapo?
Ninacho
Hebu soma hiyo katekisimu kwanza.
Katekizimu ya maswali na majibu inatokana na katekizimu ya Kanisa Katoliki.
Hiyo ni kitabu ya kanisa.
Ndiyo.
Kanisa gani? Tulienda kwenye maktaba ya Katoliki tukanunua hicho kitabu kuliko hicho kitabu, sababu hiki kitabu kimejaa uongo hiki. Msomaji, hebu nisomee ukurasa wa 30.
Naam.
Mimi natoa katika Biblia, mama yetu mbinguni ni nani? Galatia 4:26.
Bali Yerusalemu wa juu
Bali Yerusalemu wa juu ni muungwana.
ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi.
Kumbe mama yetu sisi ni nani?
Yerusalemu wa juu, Maria.
Katekisimu, Biblia, katekisimu, Biblia,
Yerusalemu wa juu, Maria. Yerusalemu wa juu, Maria.
katekisimu, Biblia.
Yerusalemu wa juu.
Wewe huoni ni mbingu na dunia? Endelea na katekisimu.
Kuiweka picha ya Bikira Maria karibu na kitanda chako kutakukumbusha umuombe Maria, Maria kila unapokwenda kulala na uamkapo, atakuwa pamoja nawe na kukulinda, atakuombea kwa Yesu.
Aha. Safi. Uope nani? Uope nani? Twende. Nani atakuombea kwa Yesu?
Maria, Maria.
Nani atakuombea kwa Yesu? Naomba andiko moja, ninyi wa Katoliki, leteni andiko moja hapa. Maria anatuombea. Twende. One single verse. Maria anatuombea. Biblia inasemaje? Nani mwombezi wetu? Warumi 8:34.
Ni nani atakayewahukumia adhabu?
Ni nani atakayewahukumia adhabu?
Kristo Yesu
Kristo Yesu ndiye aliyekufa.
ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, na yuko mkono wa kuume wa Mungu.
Naam. Aha. Twende, twende, rudia, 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 maliza.
Tena, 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 ndiye anayetuombea.
Katekisimu, Biblia, katekisimu, Biblia, katekisimu, Biblia.
Maria, Yesu, Maria, Yesu, Maria, Yesu.
Wewe huoni ni mbingu na dunia? Alafu mtu anachukua Biblia ataenda kanisa. Utakipata siku one day ndio utajua si kanisa ulienda. Biblia ndio inasema kweli. Kitabu chochote kimeandikwa kinyume na Biblia si cha kweli, si cha kweli. Unahitajika unainua Biblia, msomaji.
Naam, inasema 4:4, kitabu ni cha Yakobo.
Yakobo 4:4, Yakobo 4:4. Ndio
Inasema hivi,
naona sasa hapa Kisisi kuna msikiti.
ndiyo.
Enda hapa kwa msikiti uwaambie Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ni matusi kwao. Enda uwaambie Muhammad si mtume uongo.
Uone kama hawatakupiga viboko. Na kweli ni wa uongo. Si ati ni uongo. Muhammad ni nabii wa uongo. Katika manabii wa Mungu Muhammad hayumo. Waislamu wanaamini tu uongo wa Muhammad. Wamepotezwa na Muhammad. Ukiwaambia hivyo wanatoa mishipa ya shingo. Badala walete hoja wanakasirika. Soma hiyo.
Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia
Ehe. Ndio, kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu.
ni kuwa adui wa Mungu? Inasema, au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi.
Twende. Ehe. Maliza. Ehe. Twende. Ndio. Ehe.
Kwa hiyo husema, Mungu huwapingi wajukuu zao.
Ndio. Basi kwa hivyo kile ambaye andiko hilo lilitaka kwake ni ya kwamba ukikataa dunia utakuwa rafiki ya Mungu. Ukikubali dunia utakuwa adui ya Mungu. Dunia itakupenda, Mungu hamtapatana. Ukitaka kupendeza watu utapendeza Mungu. Huwezi kupendeza watu na Mungu wakati mmoja, itawezekana na haijawahi kuwa. Ukitaka kusema kweli ya Mungu, kubali watu wakuchukie. Wewe unafikiri kuna mahali ati watu waliambiwa ukweli wakaenda milioni? Wapi? Wapi? Katika Safina waliingia watu 8. Sodoma na Gomora walitoka watu 4. Mmoja akarudi nyuma, wakabaki watatu. Watu wanaopenda kweli bado ni wachache. Ndio unaona hapa Sindika kuna watu wengi. Wale ambao wamesikiliza Injili wakasimama, wewe angalia, si ni wachache? Lakini kama hapa tungekuja tuseme hallelujah, praise God, somebody say kacha. Utatembea, kiwete atatembea. Na saa hiyo tumekuja na kiwete wetu, tumetengeneza. Wanatengeneza kiwete yao, kiwete yao ndio inatembea. Unasikia ati kiwete ya Mombasa ametembea, ule wa hapa atembei. Alafu kwa hapa tunasema ametembea.
Hana imani. Wa hapa hana imani.
Wa hapa ati hana imani. Wanatembea wa mbali. Ukora mtupu. Wanatengeneza miujiza yao. Hakuna muujiza wanafanya, wasikudanganye. Wanaenda wanatengeneza, wanakuja wanawadanganya. Sasa watu wanapenda hapo mahali kuna uongo wa miujiza ya uongo. 24 24 Mathayo wanatimiza unabii wa siku za mwisho. Si watu wamejaa kwa Ezekieli?
Ndio. Wauri.
Sababu wanawake wanataka tu kuambiwa tu, pokea, pokea, pokea gari. Unafikiri ni nani ataweka gari yake pale uende ukapokee? Watu wengine wafanye kazi wanunue gari, wewe uende kwa pastor ukapokee. Una akili mzuri?
Pastor akitaka anachangia.
Ya pastor mnachaga, lakini yako pokea. Si hata yeye apokea yake. Kwa nini mchange? Kwa nini mchange gari ya pastor lakini yako pokea gari? Pokea nyumba. Sasa enda pokea ile. Ile supermarket pokea. Uone kama utaenda jela. Biblia inasema siku za mwisho watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Sasa vile tumekuja hapa, tumekuja kulainisha laini. Kabla tumalize wiki moja hapa, Mungu atujalie tu mvua itulie. Mvua itulie, tutaanza mapema. Tutaanza mapema, afadhali tuanze saa 5 asubuhi. Maana hapa mko tu mchana yote. Hatutangojea mvua. Tunakuja hapa saa 5 tunaweka masipika. Mvua ikinyesha tunaacha. Mvua ikiisha tunaendelea mpaka kieleweke hapa. Na wachungaji ambao wamejificha huko kwa mitaro mpaka waje. Mpaka waje. Na kama hawatakuja hiyo makanisa yao msiende. Msiende. Maana hawawezi kuacha hoja ambazo tunasimamisha hapa wakose kuja kujibu. Alafu anawaambia ati wako na kitu. Wako na nini? Biblia iko hapa. Kama sisi ni waongo tuonyeshwe. Kwa mfano saa hii nimepiga ibada ya Krismasi, ni ibada badia. Hakuna andiko linasupport ibada hiyo. Waambieni wakuje watoe, waniaibishe. Utasikia, oh, unajua tuliona, mliona, mnaonea Mungu. Mungu ni mjinga hakuandika. Nyinyi mkakaa mkaona. Ibada ingine ni ya Jumapili, Sunday worship.
Ibada ya Jumapili haina support kwa Biblia. Ibada ya utatu haina support kwa Biblia. Hizo ni vitu ambazo tutawaelekeza. Leo wanawake wamekataa nguo zao. Biblia inasema wanawake wavae marinda, nguo za kujistiri. Saa hii wanavaa trouser. Huwezi kujua mwanamke na mwanaume. Ndio unaona wanaoana wanawake kwa wanawake. Mwanamke anaita mwanamke mwingine ati my baby, ati my wife, my wife. Na ni mwanamke anaita mwanamke wenzake ati wife wake. Hata ng'ombe yenyewe imewahi kukosea hiyo? Ng'ombe mnyama imewahi kukosea hiyo? Sasa tumekuja kwa ajili ya kulainisha vitu. Kwa muda ambaye tuko hapa tutalainisha vitu. Wewe kitu utafanya, kuja na kalamu na karatasi. Maana hapa andiko soma. Sasa tunasikia tena the Bible says haisomwi. Si hapa. Hapo ukisema ngoe inasomwa hapo. The Bible says, Biblia inasema. Biblia inasema ya kwamba pokea. Biblia inasema ati panda mbegu. Ukipanda mbegu utapokea. Sasa Biblia inasema mbegu ni neno la Mungu. Sasa wanasema mbegu ni pesa. Tupande pesa ati ndio mbegu. Sasa mimi naomba nimwachie ndugu yangu Mutisia, maana tayari
Nataka tuhamishe huko.
ameshaweka projector, anaingia katika kipindi cha prophecy. Kwa hivyo mimi niwatakie mfuatilie kipindi hiki kinafuata. Prophecy itaweza pia nayo kuwafungua macho, maana prophecy bado ni taa ya kuwamilikia watu. Kwa hivyo nataka niweze kuomba, alafu nimalize kipindi changu hapo, niweze kupeana microphone kwa mwenyekiti ili aweze kutupa mwelekeo. Tunaomba. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa nafasi ambaye nimepata, umenijalia kunena uliokusudia. Inawezekana watu wengi hawajafurahia kwa sababu hawapendi ukweli na hawajaweza kuupokea. Tunapoendelea kutangaza neno hili ambalo limekatalika katika ulimwengu huu, tujalie neema yako na utuwezeshe. Kundi dogo ambao wanaelewa, tujalie roho moja ili tuungane tuweze kumaliza kazi hii katika nguvu. Jina lako litukuzwe kwa watu wote ambao wamesikiliza na wale wamebarikiwa na neno hilo. Jina lako litukuzwe, kwa jina la Yesu tumeomba.
Amina.
Amina.
Asante sana mtumishi kwa ujumbe. Ingawa leo tulizuiliwa kidogo na mvua, lakini Mungu amekusudia kwamba tuweze kuendelea na mahubiri.
Hakuna kitu nyingine.
Kipindi tunachoingia sasa ni kipindi cha unabii.